Tutapokea wageni. Na mimi niwaambie wanandoa, vijana mnaokwenda kuingia kwenye ndoa, moja ya changamoto ambayo muombe Mungu asikukutanishe na mchumba wa namna hiyo, asikupe mchumba asiyependa wageni. I say kuna baraka mtazipoteza. Kisha kuja tu wageni, unaona na nyimbo zinabadilika. Alikuwa anaimba na furaha tutaiona, unashangaa anaanza kuimba mpaka lini Bwana, maana mgeni amefika. Kwa hiyo kuna wakati inakuwa ni huduma kwa jamii, lakini sikiliza, hizo hizo nyumba kuna wakati zinakuwa ni shule. Yaani ni nyumba ya familia, lakini inakuwa shule. Tunawaketisha watoto, tunawafundisha. Sikiliza mwanangu, mtu mzima hasalimiwi hivyo. Sikiliza mwanangu, mtu mzima hatukanwi. Sikiliza, nyumba zetu zinakuwa shule. Na katika mikutano hii nitalizungumzia hili. Nyumba zetu mara nyingi zimeshuka viwango, zimeshindwa kuwa shule, zimeshindwa kuwa darasa. Kwenye hili swala la biashara tuko vizuri. Nyumba za watu wengi leo ni za biashara, maana mama anatoka kazini amechoka, baba amechoka, ni habari ya maokoto tu muda wote. Lakini nyumba kama darasa zimepungua. Kwenye mikutano hii nitakwambia namna wazee wetu walivyokuwa wanatengeneza familia kama darasa. Wanatengeneza kitu kule kanda ya ziwa wanaita kikome, wanakoka moto halafu wanakuketisha. Mgeni akija wanamtambulisha kwako, wanakuambia unamuona huyo ni kaka yako mkubwa, lakini hatutaki tuone ukisalimiana naye, ana tabia mbaya. Sasa ninyi akisha kuja mgeni, na bahati mbaya kabisa, kwa sababu nyumba zetu sio darasa, mgeni anaingia jioni, akishaingia jioni tunamwashia TV, tukimaliza kuangalia TV tunakwenda kulala, tukiamka asubuhi sisi tulio watoto, mgeni ameondoka, baba ameondoka, na watoto nao wanakwenda shule. Kwa hiyo nyumba zetu kuna wakati zinakuwa ni shule.